Hata kidogo simhurumii. Si yeye aende basi atafute baba ya mtoto juu yeye mwenyewe ndo anaweza akajua mwenye alidozi na yeye, lakini si mimi.
Like seriously, Ali. Yani after all the thing I've done to you, even unaweza ni damn.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, as you can see hapa I have a friend of mine anaitwa Ali. Hi Ali.
I'm good.
So, hey, Ali, mbona tuko hapa leo? What do we want to do?
Yaani kupima relationship yetu between mimi na bebu wangu.
Yeah, kama vile mmesikia tunaenda kuprank dem yake na Ali aliniambia he wants to do this because anataka kujua kama huyu dem anampenda, anataka kupima loyalty and trust, si ndio?
Yeah,
Kwani unamshuku?
kabisa.
Kwa nini?
Hiyo ni ngumu kusema kidogo. Yeah,
Unajua hapo watu tuna unite wasee. So kama kutakuwa na issue in future, mtakuja tu tuisolve, si ndio?
sawa sawa.
So guys, let's go. So Ali, Bridget sasa.
Poa.
So do you know why we are here today?
No.
No?
Mm.
Hey, Ali, hukuambia bebo wako kwa nini tuko hapa?
Yeah, bado sijamwambia.
Hey, so si sasa nataka tumuelezee kwa nini tuko hapa leo.
Mi leo nimekuja kukuambia ati it's over between the two of us. Juu mi kuna characters zingine za sipendi juu yako.
Why? Mbona na kuna chenye nishakosea?
Kwani hauwezi kajua na we mwenyewe ndo unafanya hizi makosa.
Pole, mi ni binadamu. So,
Kwani why are you apologizing for something that you don't even know?
kwa sababu na nini? Nampenda na sitaki aniache. Babe usiniache, please. I beg you.
Ali, kwa nini unataka kumwacha surely?
Characters zake sio poa. So mi nimeamua tu tuachane between the two of us. Hakuna kitu inaendelea sasa.
Aya, so of course wasee pale wangetaka kujua like mbona hizo characters ni gani zenye zinafanya ukuje uache mtu mbele ya kamera, you know?
Yeah. One of them ni she's dirty. Yani hashughuliki, yani hanipatii mapenzi ya kidhati. As in, hayuko responsible.
So hebu mwambie because mi naona kama hata unaogopa kumwangalia. Si umwangalie umwambie this is what is happening. Wewe una feel aje?
Pole, siwezi ishi bila na feel vibaya. Wala usiniache. I'm pregnant, please.
You're pregnant.
Yes. I'm pregnant. 1 month.
Wewe ulikuwa unajua hiyo story?
Na mi sijui hiyo story.
So like does that change the everything hapa ama?
Yeah, ni kaa yenye ananiplay juu mi hiyo story sijawahi kudoze na yeye. So hiyo story mi sijui.
Wait, haujai kudoze na yeye?
Azi bado.
But see, she's saying you're the only person amekuwa na yeye ama what have you said?
Yes. I'm pregnant. Huyu ndo mwanaume mwenye. Kumbuka ile day yenye tulikuwa nini, tulikuwa kwa bar. Please usiniache. Nini wazazi wangu ukiniacha. Please, I beg you.
So how long have you guys been together?
6 months.
6 months.
Mm. Yes.
And he is the only person you've been with.
Yes.
Hey Ali.
Hiyo mi simtrust. Hiyo mi sijui hiyo maneno na hiyo ball. So hiyo atafute tu mwanaume mwenye alimpatia juu mi hiyo story sijui.
Sasa wewe mbona unataka kumwacha?
Juu simtrust, hayuko responsible. Hanishughulikii vile mi mwenyewe nataka.
Ashai kuambia hizi vitu zote zenye anasema hapa saa hizi?
Hapana, lakini si uliambiwa nataka mtoto na si ndio nimekupatia.
Huyo mtoto bana mi simjui. So mi kitu ya leo nataka tu kukuambia it's all between the two of us.
Wait, ulimwambia unataka mtoto?
Yeah, but bado hiyo kitendo bado tujafanya.
Wait, someone can just, mtu aweze akakuja tu aseme tu kitu yenye anajua hamjafanya na aseme hapa mbele ya kamera. So clearly you guys must have done something.
Hapana, siku hizi huwa tunajuanga. Ni mkishadampiwa mnarudishia watu wengine mimba mahali penye haifai. So tafuta tu mwenye alikupatia ndio mpambane na hali yenu.
Like seriously, even unaweza nifanyia for all the thing I've done to you. Ni sawa, Mungu pia ako. Tafadhali usiniache, I beg you. Nitarekebisha tabia yangu.
So we tabia yako yenye hapendi ni gani yenye unajua uko nayo?
Unajua yeye anadhani maboys wenye natembeanga nao nadhani ni machali wangu ama boys ni mabeshte zangu tafadhali. But hadi wewe si unakuwa na madem na sijai kunini Kuuliza.
But hao madem ni mabeshte tu, as in sis, kwani sijawa introduce kwako?
Hata mi pia maboys ni mabeshte zangu tu.
So there's nothing like going on between you na hao maboy?
Yes. Ama boys tu ni mabeshte tu zangu. Tumerezwa na wao. Tafadhali, I beg you, I beg you.
So nikuulize, wewe ulikuwa unajua anataka ku break up na wewe?
Hapana, sikuwa najua.
Na kwa nini haukukuwa umemwambia uko na mimba?
Nilikuwa ndio leo nilikuwa nataka nini kwenda kumwambia kuweka surprise.
Are you surprised?
I'm shocked. Yeah.
Ati, mbona unacheka?
Silas, nishajua nyi wanaume mnakuanga tu hivyo. Mkishapea maboys mimba hivyo, madem mimba hivyo ndo mnakuanga.
Wanakuanga aje?
Yaani boy akishakupea tu mimba na kudamp, boy anataka tu kukutumia na kisha akuache.
So wewe una feel kama huyo alikuwa anakutumia?
Hapana. Juu alikuwa ananipatia all the love. Na sasa nicheza kwa sababu wewe ndo the one and only.
Umesikia wewe ni the one and only.
But mimi mi sio the one and only kwako.
Na kwa nini chemistry yenu ina sound off? Kwani mko sure mko pamoja nyinyi?
Eh, tuko pamoja.
Kwa nini mnakaa ni kama hamjuani?
Ah, tunajua ndio, lakini vile yani mapenzi ya kidhati ndo hajanipatia mi mwenyewe. Mi nimempatia kila kitu anataka but yeye haja respond.
Sasa ungemuuliza hizo vitu zote alishwali.
But hiyo time ananga mara oh, sijui ati anasafisha nyumba, sijui mara oh, anaenda wapi wapi. So it's so hard.
But pole, I beg you, usiniache. Niambie chenye unataka kufanya, lakini tafadhali usiniache. Cause na siwezi raise mtoto peke yangu, mtoto anahitaji mama na baba. Na akiwa mkubwa, akiniambia daddy ako wapi, sasa nitamwambia babake alienda wapi? Tafadhali, I beg you, usiniache.
Si wewe uende tu utafute baba yake juu mimi mwenyewe mi si baba yake, so tafuta kwingine.
Uko sure wewe si baba yake?
Mi si baba yake.
Why would she tell you this here right now?
Si juu maybe amerukwa na mwanaume mwingine so anakuja kuniekelea.
So haumtrust in short?
Yeah, mi simtrust.
Kama unitrust, mbona uliniproposia kama unitrust? I beg you, tafadhali.
Alikuproposia?
Aliniproposia kwa birthday yangu.
When was that?
Ilikuwanga kitambo. Kabla bado sijaanza kunini kumprocha feelings zangu venye zinakuanga. Tafadhali, I beg you.
So alikuproposia ukuwe nini kwake?
Nikuwe wife wake. Juu pia wazazi wake wanajua mimi ndo the one and only. Hadi wazazi wangu wanajua. Sasa ni sawa mamangu akiniuliza penye uko. Sasa nitamwambia nini? Tafadhali, I beg you. Usiniache.
Ali.
Mi bana, hizo pole zako nimechoka nazo, so we enda tu utafute mahali pengine. Kwani umeniambia mara ngapi pole? Na nimekuwa nikikusamea.
But pia mi ni binadamu. Mi si malaika, tafadhali. I beg you. Usiniache.
So wewe umekuwa ukimapologizia for things ama what's going on here? Because sasa yeye anasema umekuwa ukiapologize, umemwambia pole mara sijui ngapi na amechoka nayo. Umekuwa
Unajua uba yake nasikiza kenye mabeshte zake wanamwambia.
mabeshte zake wanasema nini?
Wanamwambia ati sijui aliona na boy mwingine tukishikana nao tu ni hey, ni uongo tupu.
Mlikuwa mnashikana?
Hapana, ile tu nini kumake tu fun kwa barabara, kuchekacheka tu. Sasa kafikiria vibaya, beshte yake akakuja na akamwambia. Si unajua hufai kusikiza kenye mabeshte zako wanakuambia, unafai nini juu tukiambia na I love you tulikuwa wawili, mabeshte zako hawakukua.
Unamfeel kenye anasema?
Azi mi simfeel kokote kile yenye anasema. Juu yeye mwenyewe anasema ati walikuwa wanashikana kwa barabara wakicheka cheka. Na mimi mwenyewe mi mbona hajawahi kunifanyia hiyo kitu na mi ndio love wake.
Like si mbona basi nilipata mimba yako na kupa nilipata hii mimba ndo tukue pamoja tujenge familia.
So hao maboys wenye ulikuwa unacheka na wao ndo walikupatia mimba ama?
Hapana. Ball si yao, ni yako.
Na how am I sure that ni yangu?
Ni yako kwa sababu hao sijalala na wao, ni wewe tu peke yako.
Hujailala na wao but umefikiria ama?
Hapana.
Hatujaelewana na wao. Cause ma boys ni ma classmate wa nini shule yenye nilikuwa nasomea high school. Hasa huyo akadhani juu ana trust mabeshte zake kunishinda. Sasa mimi aliambiwa na beshte yake alinipata. Unajua hufai kusikiza kenye mabeshte zako wanakuambia. Maybe hujui katikati ya mabeshte zako, maybe ni kuna mwenye ananitaka na hujui.
So mabeshte zako apparently wanataka dem yako. Did you know that?
Ah, mi sikuwa najua na mbona angeniambia mapema basi. Niende niwakataze basi.
Reaction, mimi sikuwa najua lakini reaction zao. Juu hadi saa zile ulikuwa unakujanga kwetu. Wanaza nini? Pia wananiambianga venye unatembeanga na mademu wanashikanishana. But mi siwatrustingi, mi nakutrust wewe peke yako. Juu ukiniacha mabeshte zangu ni watanichekelea.
Wow, so unaogopa kuchekelewa na mabeshte wako?
Eh, kwa sababu I'm pregnant. Sasa wakiniuliza baba mtoto, sasa hadi mamangu mwenyewe hawezi itikia nikae kwake ni kwa sababu ya hii mimba.
Wa, Ali. Mi naona kama hapa vitu zime go wrong all of a sudden. Like unasema huku unajua she's pregnant, unasema unataka kumwacha. So sasa what are we going to do?
Ah, mi the last word naenda tu kumwacha juu hadi mimba yenyewe si yangu, mi sikumbuki nikidozi na yeye. Ana associate na beshte zangu na hawezi kaniambia.
So ebu hata ngoja. So Angel huyu anasema he has not slept with her and she is so clear on wamekuwa pamoja. Mmekuwa pamoja ama hamjakuwa pamoja kimapenzi?
Tumekuwa pamoja.
Na wewe unasema nini?
Hapana.
Hey, yeah. So hapa sasa tuta believe nani? So huyo anadanganya.
Eh, anadanganya.
Eh.
Kwa sababu hivyo tu ndo maboys wanakuanga. Mkishapea mademu mimba mnasema mara si yangu na ni yako.
So let me ask you, wewe ulikuwa umeambia wazazi wako uko na ball?
Hapana, ilikuwanga yeye ndo ni yeye nilikuwa nataka ni kumwambia mtu wa kwanza. Cause nilikuwa nataka ikuwe surprise. Hiyo tu peke yake.
Eh, Ali.
Ah, mi hiyo sasa hiyo ajiamulie yeye mwenyewe juu hiyo mimba sio yangu, na yeye mwenyewe ulijuaje hivyo ndo vile maboys huwa wanarukanga wasichana.
Cause naonanga tu mabeshte zangu venye wanafanyiwa. Pia sis zangu pia niliona venye alifanywa na mtu wake.
Sizi yako alikuwa na mtu akamruka after akuwe pregnant.
Hapana. Kuna tu venye reaction zake venye yaani anakuja na dem anachekacheka na yeye wanakuna nini wanakisiana. So tu nilifeel tu hivyo ndo mnakuanga.
Hivyo ndo like boys wako.
Wanakuanga hadi babangu pia anafanyanga hivyo mamangu.
Aje.
Yaani babangu ana nini? Yaani saa zingine anapiganga mamangu. Yaani mamangu hata anakuwa na mimba. Yaani babangu anamdamp tu. Saa zingine anamwambia ati si mimba si yangu. Yaani mamangu hataki mamangu afanye kazi, hiyo tu peke yake.
So like you see, for her this is something that is very deep, right?
Yeah.
So sasa amekwambia ako na ball but unasema si yako.
Yeah, si yangu juu maybe hizo character umetoka mamako juu like mother like daughter. So maybe vile unaonanga masaa yako anatoa zingine huku hivyo nje analetea baba yako, sasa pia ndio pia umekuja kuexperiment kwangu, lakini hiyo haiwezi.
Ai, ai Ali, unaweza ukaambia hivyo mtu?
Yeah, mi simpendi juu mimba pia yenyewe si yangu.
Wa.
Like seriously Ali. Yaani after all the things zenye ni hey. Mabeshte zangu walikuwa wananiambia tu vizuri achana na wewe lakini sikuamini hadi masista zangu walikuwa wananiambia lakini mimi nafuata heart yangu, nafuata tu kenye mabebi zako wanakuambia mbona.
Boys wa gani hao?
Sasa mabeshte zako ni mnatembeanga pamoja.
Wa, unasikia kulia usilia.
Lakini nawezaje mtoto wangu peke yangu? Hakuwa mkubwa akiniambia dada ako wapi. Sasa nitamwambia nini?
Ali haumhurumii.
Ah, hata kidogo simhurumii. Si yeye aende basi atafute baba ya mtoto juu yeye mwenyewe ndo anaweza akajua mwenye alidozi na yeye, lakini si mimi.
Wa.
Like seriously Ali. Yaani after all the thing I've done to you, even unaweza nidump. Haina shida, Mungu pia ako.
So sasa what are you going to do akikuacha na uko na ball saizi?
Nita hustle tu niende kwetu ni explain mama yangu. Cause mama yangu pia anaweza elewa. Cause mama yangu aliniambia tu vizuri niachane na wewe. Lakini juu nakupenda, sikukubali. Nafuatanga heart yangu, sifuatangi kenye watu wengine wananiambianga.
Eh, Ali, Una heartbreak mtoto wa wenyewe hapa saizi saizi.
Mi si heartbreak, ukweli ndo namwambia tu juu ameshaanza kuwa mkora, yuko responsible.
Ati ameanza kukaa mkora.
Yeah.
Eh.
Saa mi naona yangu na yake haiwezi. So wacha atafute mwenye anawezana naye.
Wow. Guy, me hadi I don't know what to think right now because tukikuja hapa we hauku unajua why we are coming here, right?
Yes.
Na amekuja kukwambia mnaachana.
Yeah.
So we umefeel aje venye amekwambia hivyo na ukijua uko na ball?
Vibaya. Cause mimi nilijua hii mimba italeta furaha katikati ya nini kati nyumba. Cause mi sikuwa natarajia kama unaweza ni heartbreak hivo.
Ah.
Mi sijaku heartbreak, ukweli ndo nakuambia. So we kaa wewe umesha heartbreak huko hivyo nje, yaani utafute huyo mwenye ameku heartbreak muongee vizuri. Juu mimi na yako hapana, haiwezani.
Uko sure hiyo mimba ni yake? Ama kuko na mtu mwingine alikuwa hapo pia?
Eh, ni yake. Hakuna mtu mwingine, ni yake tu peke yake.
Na kwa nini anaruka? Anasema hamjai kuwa pamoja.
Achana naye. Unajua hiyo siku yenye tulikuwa na yeye, obviously wote tulikuwa tumekunywa, sasa hakuna mwenye alielewa hiyo kitu. Cause hadi mi pia sikuwa natarajia kama nitapata mimba.
So mlikuwa mmeenda kulewa alafu you had sex, unprotected sex.
Tulifanya tu hivyo bila chochote.
Na from there ndo sasa uka discover uko na ball.
Eh, nilienda hosi nikaambiwa niko na mimba. Cause hadi venye nilienda kwa mabeste zangu pia nilikuwa na furaha kwa sababu najua baba mtoto pia venye ananitekea pia atatake na mtoto wetu.
So do you think alikuwa anajua uko na ball, that's why anakuacha saizi?
Hapana, hakuwa anajua kama kuna ball. Nilikuwa nataka kumwambia ikuwe surprise. Nilikuwa na mpango ile usiku tukienda kukula ikuwe surprise.
So sasa wewe ndo umekuwa surprised juu anasema anakuacha.
Sikuwa natarajia hivyo. Lakini huyu mtoto akiwa mkubwa kama ni dem alafu upatane na yeye, alafu mwambie ni babake, utamface aje nini kumwambia ni babake?
Kwani wewe mwenyewe unataka nimface aje na mi si baba yake?
Basi acha basi mtoto azaliwe alafu tuende tufanye DNA test.
So wewe umekubali mmeachana?
Hapana. Naona kama ni ndoto.
But sasa amesema hamyuko pamoja, so you'll have to move on, right?
Eh, nitamove tu na life yangu. Cause pia God ako halali.
Ali.
Mi kwangu mi si ndoto, hii ni ukweli. Hii ni reality. So mi nimedecide yangu na yako hakuna vile itaweza kumake. So move on, tafuta baba ya mtoto muongee vizuri. Juu mimi mwenyewe sikumbuki nikifanya hiyo kitendo. Yeah.
We Ali akumbuka akifanya hiyo kitendo, so itabidi u move on. That's fine, okay?
Sawa.
So Ali sasa because amekubali hiyo story yote, unataka kumwambia?
Nilikuwa tunataka kumwambia ilikuwa prank tu kiasi ili kumtest loyalty yake.
Ilikuwa prank.
Like seriously, usiwahi nitafuta. Na mimi yangu nako imeishia hivyo.
So ngoja hata before tumalize hii story. So Ali, huyu amereveal ako na ball hapa hapa kwa hii kamera, right?
Yeah.
Wewe ulikuwa unajua hiyo story?
Mi sikuwa najua but nilikuwa na expect.
Ulikuwa una expect?
Yeah.
So mmekuwa pamoja.
Yeah.
So mi hata hiyo ulikuwa unajua tunakuprank?
Hapana. Sikuwa najua kama
So una feel aje knowing that alikuwa anakuprank na si ati anataka kukuacha?
na imagine sasa ile yenye ataniacha. Sasa mi sidai. Endelea na maisha yako na pia mimi niendelee na maisha yangu. Usijali kuhusu mtoto. Nitamtake care.
But hiyo haiwezi kamake, lazima nichukulie responsibility juu pia mi ni buda yake. So siwache tu tuendelee na relationship yetu juu pia mimi mwenyewe nakupenda. Yeah.
After everything I've done to me, sitaki. Sitaki kabisa. Enda kwa wanawake wengine.
Amesema anakupenda.
Eh, mi sikupendi. Achana na mtoto wangu na.
Sasa hiyo wewe ndio unamkataa.
Mi sitaki.
We Ali umerukwa hapa saa hizi already.
Najua tu anajifanya but as time goes atakuwa tu sawa.
Hebu sasa mwambie kwa nini tulikuwa tunamprank.
Yaani kutest tu trust yake yani kwangu ya hasa.
Na
Partner, yeah.
So sahii umediscover nini kuhusu trust yake kwako na venye anakupenda?
Nime discover ati ako sawa, ako loyal kwangu, yeah.
We. So mtarudiana?
Hapana. Sikutaki, achana na mimi.
Au mtaki? Na mtoto?
Eh. Mtoto wangu nitamtekea.
Because yeye anataka kukuwa part of the family yenye mko nayo, na plus amesema alikuwa ana expect uko pregnant juu alikuwa anajua mmefanya hiyo kitendo.
Sitaki. Kwa mama yangu wako pia masista zangu wako. Na mamangu alinikataza tu lakini sikusikia. Achana na maisha yangu na mtoto wangu.
Well, me I don't know, labda tumeruin hapa relationship, but I'm so sure maybe they are going to sort this out. So of course Bridget amefall for our trap, tulikuwa tunamprank. Na of course pia Ali hapa hakuwa anajua ati Bridget ako na ball. Pia mimi nimekuwa shocked hapa tukimuelezea. But he's a good man. Amesema he's going to take care of the baby. So that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.